Ya, mimi naitwa Jacqueline Mkindi na ni mkurugenzi mtendaji wa TAHA Group. Yaani ni TAHA the Association, lakini pia na makampuni yake. Na kama tunavyoelewa, sisi TAHA tumejikita sana katika kuiendeleza lakini vile vile kuitangaza hii sekta ya horticulture nchini Tanzania. Katika structure yetu tuna association ambayo hii inatoa services mbalimbali pamoja na kuhakikisha mazingira ya uwekezaji yako salama, lakini vile vile tunashughulikia sana masuala ya upatikanaji wa masoko na huduma mbalimbali za masoko. Na eneo lingine ambalo tunalifanyia kazi sana ni masuala haya ya kuhakikisha kwamba wakulima wetu wanazalisha kwa tija, yaani kuhakikisha kwamba teknolojia zinapatikana na wakulima wanazifikia na wanazitumia ili kuongeza tija katika uzalishaji. Lakini vile vile hiyo ni association. Tuna makampuni yetu ya biashara ambayo yamejikita katika kutoa service hasa kwenye eneo la access to market. TAHA Fresh inashughulika na masuala ya logistics, lakini pia TAHA Green inashughulika na masuala ya ujasusi wa taarifa wa kimasoko, lakini vile vile tunashughulika na masuala ya kuunganisha uzalishaji na masoko. Sasa tukianzia tu na sekta ya horticulture inavyokwenda, sekta hii inakuwa kwa kasi. Ni miongoni mwa sekta ambazo zinakuwa kwa kasi sana ndani ya hizi subsector za kilimo. Growth rate ya horticulture per annum ni asilimia 11 ukilinganisha na ukuaji wa kawaida kabisa wa sekta ya kilimo ambao ni karibia hatujafikia asilimia 4 kwa mwaka. Kwa hiyo tunasema kwamba ni sekta ambayo ingepewa sapoti ya kutosha na wadau wote muhimu, ni sekta ambayo ingefanya mambo makubwa sana kwenye uchumi wa nchi, kwenye upande wa ajira, lakini vile vile kwenye upande wa afya na ajira kwa vijana na wanawake. Sasa ukiangalia sekta ya horticulture sasa hivi inazalisha takriban nikisema dola za Kimarekani milioni 700 labda na 30 kwa mwaka. Ni sekta yenye potential ya kuzalisha zaidi ya bilioni 6 kwa mwaka dola za Kimarekani. Tuna hiyo potential Tanzania kwa sababu we have all that it takes. Tuna ardhi nzuri ya kutosha, tuna maji, tuna hali ya hewa safi na vile vile masoko ya horticulture yapo. Ukiangalia demand ya mazao yetu katika masoko tu ya kidunia, ukiachilia mbali masoko ya kanda na masoko ya ndani, ni kubwa sana. Kwa hiyo kama nchi tunachotakiwa ni kujipanga kimkakati na kuweza kuzalisha kwa tija kufikia masoko. Kwa sasa hivi eneo ambalo tunatakiwa tujikite hasa ni eneo la coordination, kwa sababu kuna masuala mengi sana yamekuwa yakifanyika kwenye industry, lakini hatuna ile sauti moja, the coordination is not there. Kwa hiyo ama sio kwamba haipo, tunasema kwamba inatakiwa ifanyiwe kazi zaidi. Hatuna kwa mfano sasa hivi mkakati wa kuendeleza sekta ya horticulture wa taifa, the National Horticulture Development Strategy. Ni kitu ambacho serikali, yani Wizara ya Kilimo pamoja na sekta binafsi tunatakiwa tukae chini na kuandaa mkakati huu kwa pamoja. Sisi TAHA tumeanza mkakati huo wa kuandaa kitu kinachoitwa Horticulture Industry Market Access Strategy ambayo itaenda sambamba na programu yake. Kwa hiyo inaweza ikawa ni roadmap ambayo ita guide investment kwenye sekta ya horticulture. Hilo ni moja. Lakini vile vile sasa hivi ukiangalia sekta ya horticulture inakuwa driven almost, I can say, to the 99% au 95% na private sector. Ndani ya Wizara ya Kilimo mfano, hatuna organ ambayo itafanya kazi kwa karibu ama inatakiwa kufanya kazi kwa karibu sana na sekta binafsi kuendeleza hii tasnia ya horticulture. Haipo. Ukiangalia nchi zote duniani ambazo zinafanya vizuri kwenye sekta ya horticulture, hata hizi nchi za hapa Afrika tu majirani zetu, wote wametambua umuhimu wa hii sekta na wana organ inayosimama yenyewe, yani a development agency ya horticulture ambayo kazi yake ni kuangalia tu maua, mboga, matunda, viungo na viazi. Na ukiangalia mfumo wa sekta yetu ni very dynamic, ni sekta ambayo ni high tech, it's a very dynamic sector. Huwezi ukachanganya horticulture na mazao mengine, tutakuwa hatusongi mbele. Kwa sisi rai yetu kwa Wizara ya Kilimo, kama kweli tuna nia na uhakika nia ipo ya kuendeleza hii sekta, ni tunaiomba serikali iweze kufikiria na kufanya maamuzi sahihi ya kuanzisha a Horticultural Development Agency ambayo itakuwa chini ya Wizara ya Kilimo, itakuwa inafanya kazi kwa karibu sana na TAHA pamoja na wadau wengine walioko ndani ya sekta katika kuiendeleza hii sekta na kuipeleka kwenye next level. Tutakuwa tunakosea sana kama Kama tutaendelea kutengeneza agency ambao tutachanganya horticulture na mazao mengine, tutakuwa bado hatujasolve tatizo ambalo lipo tayari kwenye nchi yetu kwa habari ya horticulture. Na hii ninaongea kutokana na experience kubwa. Nimefanya kazi kwenye hii industry kwa zaidi ya miaka 14. Nimekutana na wadau mbalimbali, nimetembelea nchi kadhaa duniani na za Afrika. Swala la kuichanganya horticulture na mazao mengine sio swala sahihi. Kwa hiyo ningeomba sana wizara tuliangalie hili. Na tunapokuja kwenye upande sasa wa hili soko la mazao la Longido, sisi tunaliunga mkono 100%. Ni jambo jema sana, ni mkakati mzuri sana, na ukiangalia sasa hivi mambo yanayoendelea kwenye sekta ya kilimo tunafanya vizuri sana, hata kwenye horticulture tunafanya vizuri kwenye maeneo ya uzalishaji. Wakulima wana adopt teknolojia mbalimbali, wakulima wanaongeza tija, uzalishaji unaongezeka. Mfano ni parachichi na mazao mengine, uzalishaji unaongezeka. Lakini eneo la access to market, hasa miundombinu ya kufikia masoko, bado kama nchi hatujafanya vizuri sana. Kwa hiyo ni eneo ambalo inabidi bado tuliendelezee, tulifanyie kazi. Sasa inapokuja mkakati kama huu wa kuwa na soko tena karibu na mpaka, kwa kweli ni swala la baraka sana kwa sisi tulio kwenye sekta binafsi, lakini vile vile hata kwa sekta ya umma. Na mambo ambayo tunatakiwa yaangaliwe sasa wakati soko hili linajengwa. Eneo la kwanza ni tuhakikishe kwamba mazingira ya kufanya biashara yako sahihi. Mpaka sasa hivi kuna mambo mengi sana tunaita technical barriers to trade ambayo yapo, ambayo bado yanafanya biashara kati ya Tanzania na nchi jirani ikawa inasuasua. Kwa yale masuala ni vizuri yakaainishwa, yakafanyiwa kazi, ili soko hili litakapoanza kufanya kazi, biashara iweze kwenda smoothly na iweze kuwa win-win business kwa public na private sector. Lakini eneo lingine ambalo ningeomba sana lifanyiwe kazi ni eneo la management ya hii facility. Hii facility lazima iwe attached na business, iweze kuwa 100% business, lakini inakuwa governed ama inasimamiwa labda na serikali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo management yake, management structure hii facility inabidi pia iangaliwe sana, ili tusije tukajenga kitu ambacho kitakuwa ni white elephant. Kwa hiyo tuborrow ideas kwenye nchi zingine, lakini vile vile hapa Tanzania kuna masoko mengine yameshajengwa yanafanya vizuri sana, kwa hiyo ni vizuri tukajifunza. Size ya hili soko ni kitu muhimu sana. Tusije tukajenga kitu kidogo sana ambacho hakitaleta tija, au tukajenga kitu likubwa ambapo ikawa sasa hata kulimanage tena ni kazi. Kwa hiyo ni size gani inaendana na volume ya business kati ya Tanzania labda na nchi za jirani kwa lile eneo linalojengwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho inabidi pia tukiangalie. Lakini nikasema kwamba hapa inabidi tuanze kuangalia pia wenzetu wa Kilimanjaro walishawahi kuja na idea nzuri sana, a very brilliant idea ya kuanzisha soko la kimataifa. Na nakumbuka tulishirikishwa sana kwenye mchakato wa kudesign ile soko la Kilimanjaro ambalo bado halija take off. Kwa hiyo tunashauri wataalamu wa wizara wawasiliane na wataalamu wenzao pale mkoani Kilimanjaro, waweze kupitia ramani ya lile soko lilokuwa lijengwe pale Kilimanjaro, waweze kuona wenzetu hawa walikuwa na idea gani. Ideas walizokuwa nazo zilikuwa nzuri sana. Kwa badala ya ku reinvent the wheel, tunaenda tunajifunza kwa wenzetu, maana walishafanyia kazi, walishajifunza kwa nchi jirani, wakatengeneza kitu. Na vizuri wale wameisha package everything kwenye papers. Kwa hiyo tunawashauri wizara wakaangalie pale, wapitie zile documents zao, wapitie zile ramani, wakae nao chini wale watu wa Kilimanjaro wajifunze, and then tunaweza kuona sasa from that perspective sisi upande wa Longido tunaweza tukadesign kitu gani ambacho kitaleta tija kwa wafanyabiashara wetu wa kanda hii na majirani zetu wa nchi za Kenya ama kwingineko. Eneo la mwisho ambalo ningefikiri ni vizuri tukaliangalia sana ni eneo la ubia. Siku hizi kila kitu ni partnerships. Ni wadau gani ambao wanaweza wakaweka mkono pale, na wadau hawa washirikishwe from the beginning. Kuna wadau wa maendeleo kama kina Trademark East Africa, sisi wadau wa private sector kwenye eneo la perishable, high value perishables, na wadau wa serikali, kwa mfano Wizara ya Viwanda wana mkono mrefu sana pale. Kwa hiyo ningesema kwamba eneo la ile partnership structure iweze kutengenezwa mapema sana, na from the beginning hawa wadau waweze kushirikishwa kuanzia hii idea inapoanza kujengwa mpaka kuapprove even the structure.
Sije ikawa baadaye tumeshakubaliana structure afu ndo tunaweza kuita wadau waweze kuparticipate, wengine wanaweza wakajitoa kwa sababu inawezekana isifit kwenye mikakati yao. Kwa hiyo hayo ndio hasa ambayo tunaweza tukayasema kwamba yafanyiwe kazi, na tungeshauri kama resources zitaturuhusu, kwa sababu hili soko inaelekea litakuwa ni soko kubwa, soko ambalo ni la kimataifa na nini, litaleta tija, kuna na liko mpakani. Ni vema sana tujifunze kwenye masoko mengine yaliyo mpakani, na hata sio ndani Tanzania tu. Kwa mfano kama Zambia na Malawi, mpaka wa nchi fulani na nchi fulani, kuna masoko fulani yamejengwa na yanafanya kazi. Ni vema wataalamu wetu wakaenda kule wakajifunza, waone biashara inaendeshwaje katika yale masoko, waone structure na setup ya systems kwenye yale masoko. Kuna masoko siku hizi tunaita ni cashless transaction, kwamba masoko yapo kama yale, kwa mfano South Africa, watu wana transact, hakuna kugusa pesa. Na kila mtu na everything, ni kila kitu ni transparent. Kwa hiyo kila kitu kinaonekana. Mwenye kutaka commission yake anaiona ni shilingi ngapi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo siku hizi kuna a lot of technology na innovation kwenye masuala ya kurun masoko kama haya. Kwa hiyo tunawashauri sana masuala haya ya kujifunza kwa wenzetu, hasa nchi jirani wamefanya nini. Hayo ndo maoni yetu kwenye masuala haya ya soko la Longido.
Kwa majina naitwa Amani Tem, ni meneja mkuu wa kampuni ya usafirishaji ya Taha Fresh Handling Limited. Sisi tumejikita kwenye usafirishaji wa mazao ya horticulture kutoka Tanzania kwenda nje ya nchi. Na tunapenda sana kuishukuru serikali kwa jitihada kubwa ambayo inafanya kila siku kwenye kuboresha sekta ya usafirishaji. Tukiangalia kwenye upande wa mipaka, tukiangalia kwenye upande wa viwanja vya ndege, serikali inatumia nguvu kubwa na resources nyingi katika kuboresha na kuleta tija kwenye usafirishaji. Lakini pia tunaona serikali inazidi kuongeza ukubwa wa bandari ya Dar es Salaam ambayo itasaidia katika usafirishaji wa bidhaa za horticulture kutoka Tanzania kwenda nje ya nchi. Tuna changamoto ambazo tunakutana nazo na changamoto hizi zitakapoendelea kutatuliwa zitazidi kuongeza tija na ufanisi na ongezeko la usafirishaji wa bidhaa zetu kwenda nje ya nchi. Tukiangalia kwenye upande wa vifungashio, tuna changamoto upatikanaji wa vifungashio kwa wakulima, na vifungashio pia ambavyo vinapatikana gharama yake bado iko juu. Kwa hii inapelekea hatupati wakulima wa kutosha kwenye kufungasha na kusafirisha mazao. Lakini pia tukiangalia kwenye upande wa usafirishaji bado tuna changamoto kidogo kwenye upande wa bandari ambao tuna wadau kama mashirika ya meli hawaleti makontena kwa ajili ya kusafirishia mazao. Lakini hii inatokana na changamoto ambazo ziko ndani. Tukikaa kama wadau pamoja na kutatua hizi changamoto, itawezesha kufungulia pia bandari ya Dar es Salaam katika kusafirisha mazao ya horticulture na bidhaa nyingine kama samaki na nyama ambazo zinapita kwa njia ya maji. Tunaona kuna fursa kubwa kwenye masoko ya nje, lakini tunahitaji sana serikali itusukume na kutusaidia katika kutatua hizi changamoto ili kuweza kuyafikia haya masoko. Asante. Aha. Soko la kimkakati la mazao la Longido litaleta tija sana, sio kwenye sekta tu ya horticulture, lakini pia kwenye sekta nyingine. Lakini kwenye upande wa horticulture tunaona itafungua fursa kwa wanunuzi kutoka nchi zinazopakana na nchi yetu, kwa mfano Kenya, Uganda, na mazao ambayo yanaenda mpaka nchi ya Sudani ya Kusini. Wanunuzi kutoka maeneo yale wanaweza wakaja wakapata bidhaa kwa ukaribu zaidi na kwenye eneo ambalo liko coordinated. Kwa ujenzi wa soko hili la kimkakati la Longido utaleta tija sana kwetu kama nchi, lakini pia kwa wakulima. Kuna changamoto chache ambazo zitahitaji kutatuliwa ambazo tunaamini kwamba ujenzi wa soko hili utakwenda pamoja na utatuzi wa changamoto hizi ili kuwawezesha wanunuzi kutoka kwenye hizi nchi kununua, lakini pia kusafirisha kwa urahisi zaidi kutoka kwenye soko la Longido kwenda kwenye nchi zao.
Subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.